Lakini vile vile ndugu yetu huyu alikuwa na swali jingine kwamba tunajua kuwa Allah ni mmoja na ndivyo ilivyo, Allah ni mmoja. Lakini mara nyingine tunasoma Qur'ani unakuta Allah anasema nahnu, kwamba sisi, nahnu, inna, mfano inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an. Au inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha katika usiku wenye cheo. Kwa hiyo hapa anazungumza sisi, inaonekana kama vile wako wingi. Hapa inakuwaje na ile hali Allah ni mmoja? Allah anaposema sisi haina maana wako wingi, ina maana yuko mmoja. Lakini nini maana yake? Hii maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha ukubwa wake, kuonyesha ukubwa wake. Na hii ili tulifahamu ili swala vizuri, hata binadamu huwa wanatumia, hata binadamu huwa wanatumia mara nyingine. Mtu unakuta ni kiongozi anaongea yeye kama yeye, kiongozi wa kawaida tu, tuseme ni headmaster, mwalimu mkuu wa shule, amesimama tabur, amesimama mstarini, yuko assembly na wanafunzi, anasema sisi tunasema kwamba atakayechelewa tutamuwajibisha. Ile hali anayosema ni yeye. Kwa hiyo haya ni matumizi yanapatikana katika lugha na wala haina maana kwamba ni kinyume na uhalisia. Kwa hiyo Allah ni mmoja, lakini Allah anaposema nahnu, sisi, hii ina maana Allah anaonyesha ukubwa wake. Allah anaonyesha ukubwa wake, wala haina maana kwamba Allah ni zaidi ya mmoja. Lakini kama nilivyosema, ili tufahamu vizuri zaidi, hizi ni lugha ambazo hata wanadamu wenyewe wanazitumia pale mtu anapotaka kuonyesha pawa zake, anapotaka kuonyesha nguvu zake, anasema sisi, na ile hali ni mmoja. Kwa hiyo sio swala la kuchanganya, wala sio swala ambalo liko tofauti na maisha ya watu mpaka watu washindwe kulielewa.